PUTIN aapa majaribio zaidi ya kombora lililorushwa Ukraine. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameahidi kufanya majaribio zaidi ya kombora jipya la masafa ya kati lililorushwa Ukraine. Hayo ni wakati rais wa Ukraine akitoa wito wa kupewa mifumo mipya ya ulinzi wa angani. Kauli za karibuni kutoka kwa viongozi hao zilijiri saa chache tu baada ya bunge la Ukraine kusitisha shughuli zake kuhusiana na ongezeko la hofu ya shambulizi la kombora. Siku moja baada ya Moscow kufyatua kombora jipya kwenye mji wa Ukraine wa Dnipro, Putin amesema kutakuwa na majaribio zaidi ya kombora jipya la Oreshnik. Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa kijeshi wa Urusi, Putin amesema Urusi pia itaanza kutengeneza makombora hayo kwa wingi. Rais Zelensky wa Ukraine amesema tayari anatafuta mifumo mipya ya ulinzi wa angani kutoka kwa washirika wake. Putin alidokeza kuwa mashambulizi yanayofanywa na Ukraine ndani ya maeneo ya Urusi kwa kutumia makombora yanayopewa na washirika wa Magharibi yanaongeza hofu ya vita hivyo kuenea na kuwa mgogoro wa kidunia. Vile vile, ikulu ya Urusi Kremlin imesema shambulio ililolifanya dhidi ya Ukraine kwa kutumia kombora jipya ni ujumbe kwa mataifa ya Magharibi kuwa Moscow itajibu maamuzi yao ya kukurupuka na namna yanavyoiunga mkono Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema siku moja baada ya Rais Putin kusema kuwa jeshi lake lilishambulia ngome ya kijeshi ndani ya Ukraine kwa kutumia kombora jipya la masafa marefu aina ya Oreshnik. Akizungumza na wanahabari, Peskov amesema kuwa ujumbe mkuu wa shambulio hilo ni kuwa maamuzi ya kizembe na hatua za mataifa ya Magharibi yanayozalisha makombora na kuyapeleka Ukraine na kutumiwa dhidi ya Urusi haziwezi kukaliwa kimya. Amefafanua kuwa Urusi haina wajibu wa kuitahadharisha Marekani kuhusu shambulio hilo, lakini iliamua kuitaarifu dakika 30 kabla ya shambulio. Peskov amesema Rais Putin bado yuko tayari kwa mazungumzo ya usuluhishi, ingawa alibainisha kwamba utawala wa rais wa Marekani anayemaliza muda wake unapendelea kuendelea na hatua ya kuchochea mvutano huo. Vile vile, Korea Kusini imesema Urusi iliipa Korea Kaskazini mifumo ya ulinzi wa anga ili ipewe wanajeshi waisaidia katika vita dhidi ya Ukraine, na haya yamesemwa na mshauri wa usalama wa taifa wa Rais Yoon Suk Yeol Shin Won-sik. Shin amesema hayo katika kipindi cha television cha kituo cha SBS na kuongeza kuwa Korea Kusini imegundua kuwa Urusi ilipokea si tu makombora bali pia vifaa vingine vya kuimarisha ulinzi wake wa anga katika mji mkuu Korea Kaskazini, Pyongyang. Shin pia amesema Urusi ilitoa msaada wa kiuchumi kwa Korea Kaskazini pamoja na teknolojia mbalimbali za kijeshi zinazojumuisha zile zinazohitajika kusaidia Pyongyang kutengeneza mfumo wa kutegemewa wa ulinzi wa anga. Rais mteule wa Marekani Donald Trump huenda akamchukua mkuu wa zamani wa ujasusi kuwa mjumbe maalum wa mzozo wa Urusi na Ukraine, Reuters imeripoti kinukuu vyanzo. Grenell angekuwa na jukumu muhimu katika juhudi za Trump kusitisha mzozo ikiwa hatimaye atachaguliwa kwa wadhifa huo. Wakati huo huo, shirika hilo haliondoi kwamba Trump hatimaye anaweza kuamua kutounda mjumbe maalum wa mzozo wa Ukraine au kuchagua mtu mwingine kwa jukumu hilo. Hapo awali Grenell aliwahi kuwa balozi wa Trump nchini Ujerumani na alikuwa kaimu mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa wakati wa muhula wa Trump wa 2017 hadi 2021. Pia alikuwa mjumbe maalum wa rais kwa mazungumzo ya amani ya Serbia na Kosovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, jeshi la Ukraine lilipoteza hadi wanajeshi 160 kwenye eneo la uwajibikaji la kundi la Urusi Mashariki katika muda wa saa 24 zilizopita. Msemaji wa kundi la vita Oleg Chekov anasema. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wanasonga mbele katika eneo la Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika mapigano makali, huku asilimia 30 ya mji huo ukiwa chini ya udhibiti wao sasa. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema mapigano makali yanaendelea Chasov Yar. Ikiwa tunazungumza juu ya maeneo ambayo yanadhibitiwa huko Chasov Yar, asilimia 60 ya mji inadhibitiwa na vikosi vya jeshi la Ukraine, asilimia 30 inadhibitiwa na vitengo vyetu na asilimia 10 ni ile inayoitwa eneo la kijivu ambalo hubadilisha mikono. Hapo awali Marochko alisema kwamba vikosi vya Urusi vikitumia gari huko Chasov Yar vimepata nafasi katika eneo lake la viwanda. Vilevile wanajeshi wa Urusi wakitumia gari huko Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk wamepata nafasi katika eneo la viwanda. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile twende tukaangalie kombora la Oreshnik Hypersonic, ambapo mfumo huo wa makombora masafa ya kati ya Oreshnik inaelezwa kwamba sio toleo lililoboreshwa la matoleo ya awali ya nyakati za Sovieti, na uko katika mstari wa maendeleo ya hivi karibuni na ya kisasa, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Ijumaa. Mfumo wa Oreshnik hauna uhusiano wowote na uboreshaji wa mifumo ya zamani ya Sovieti, Putin alisema. Ni dhahiri kwamba sote tulilelewa tukitizama mifumo mbalimbali ya Umoja wa Kisovieti inavyofanya kazi. Sote tulilelewa juu ya yale yaliyofanywa na vizazi vilivyopita, na kwa kiasi fulani tulitumia matokeo yao, Putin alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kombora la Oreshnik litaenda katika uzalishaji wa mfululizo ili kukabidhiwa kwa kikosi cha makombora cha kimkakati cha Urusi, Rais Putin alitangaza. Tunahitaji kuzindua uzalishaji zaidi. Hebu tuseme kwamba uamuzi umefanywa kwamba mfumo utaingia katika uzalishaji wa mfululizo, alibainisha katika mkutano na uongozi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, sekta ya ulinzi na watengenezaji wa makombora. Kimsingi tayari imetokea, Putin aliongeza. Rais alisisitiza kwamba kutokana na uwezo maalum wa silaha hiyo itatolewa kwa usahihi kwa vikosi vya makombora ya kimkakati. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Putin anasema mfumo wa makombora wa Oreshnik una uwezo wa kufikia shabaha kote Ulaya. Sergei Karyakin, kamanda wa vikosi vya kimkakati vya makombora ya Urusi, alimwambia Putin, mfumo huu wa makombora wenye vizuizi vya hypersonic unaweza kugonga shabaha zozote, kutoka kwa kutengwa hadi aina ya eneo, na vile vile ulinzi wa hali ya juu. Kwa ufanisi wa hali ya juu, kulingana na kazi na anuwai ya silaha hii, inaweza kushambulia shabaha kote Ulaya, ambayo inatofautisha na silaha nyingine za masafa marefu zenye usahihi wa hali ya juu, alisema katika mkutano na maafisa wa juu wa ulinzi wa Urusi, watendaji wa kampeni ya sekta ya ulinzi na watengenezaji silaha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Dmitry Medvedev, ambaye huyu ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, anasema hali yoyote ya kuongezeka inawezekana katika mzozo wa Ukraine kwa sababu ya kile ambacho nchi za magharibi zinafanya. Ikiwa hali ya kuongezeka itaendelea kujitokeza, haitawezekana kuwatenga chochote kwa sababu nchi za NATO zimejiunga na mzozo, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Al Arabiya. Kulingana na Medvedev, mataifa ya magharibi yanahitaji kuelewa kwamba yanapigana upande wa Ukraine. Anasema hawapigani tu kwa kuwapa wa Ukraine silaha na fedha, wanahusika moja kwa moja katika operesheni za kijeshi kwa sababu wanatambua shabaha nchini Urusi na kuongoza makombora yaliyotengenezwa Marekani na Ulaya. Wanapigana dhidi ya Urusi, na ikiwa ni hivyo, hakuna kinachoweza kutengwa, mwanasiasa huyo alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema hakuna mtu ulimwenguni anayeweza kujivunia kuwa na mfumo wa makombora kama Oreshnik wa Urusi. Kama tunavyojua, hakuna silaha kama hiyo sehemu nyingine duniani. Ndiyo, itatokea katika nchi nyingine zinazoongoza hivi karibuni. Tunajua ni aina gani ya maendeleo yanafanyika huko, lakini hii itatokea kesho au katika mwaka mmoja au miwili. Lakini tuna mfumo kama huo leo na hii ni muhimu, alisema katika mkutano na maafisa wa juu wa ulinzi wa Urusi, watendaji wa kampuni ya sekta ya ulinzi na watengenezaji wa silaha. Sasa twende katika mkoa wa Kursk, ambapo huko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza wanajeshi 150 kwenye eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine amepoteza zaidi ya wanajeshi 34,690 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo, na bado wanasema wanaendelea kupigana, hawapatwi na majonzi ya kupoteza wanajeshi wote hao. Hati ya kukamatwa kwa kutokuwepo ilitolewa pia kwa Alex Bibichaz, mamluki wa Georgia, kwa uhalifu uliofanywa katika mkoa wa Kursk. Vyombo vya habari vya kurugenzi kuu ya uchunguzi wa kijeshi ya kamati ya uchunguzi ya Urusi ilisema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.